Bwana, leo nataka nikwambie baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kusakata kabumbu barani Ulaya wakiwa na madhaifu fulani hivi, lakini watu wengi sana hawakuweza kujua wala hawakuwahi kufikiria kabisa. Sasa wa kwanza ni nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Uholanzi na vilabu kama Ajax, AC Milan, Juventus pamoja na Inter Milan. Nyota huyu anafahamika kama Edgar Davids. Huyu ni kiungo ambaye alikuwa anacheza huku amevaa miwani kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua sana, na ugonjwa huu kitaalamu unaitwa glaucoma. Huu ni ugonjwa wa macho ambao unasababisha macho yasiweze kuona vizuri, lakini muda mwingine ugonjwa huu unaweza kusababisha upofu kabisa. Namba 2, wa pili ni nyota wa zamani wa klabu ya Manchester United David Beckham, ambaye ni mojawapo kati ya wachezaji wazuri sana ambao alikuwa anapiga ile mipira iliyokufa ama tunasema dead balls ama foul pamoja na kona. David Beckham alikuwa anacheza huku akiwa anaumwa ugonjwa ambao unaitwa Obsessive Compulsive Disorder ama kifupi wanaita OCD. Huu ni ugonjwa wa kiakili ambao unafanya akili yako iwe na mawazo ambayo hayawezi kudhibitiwa, na mawazo haya huwa yanajirudia mara kwa mara na kukusukuma kufanya kitu fulani. OCD hufanya kazi zaidi wakati wa mchana, na wanawake ndio wana uwezo mkubwa sana wa kupata ugonjwa huu kulinganisha na wanaume. Sasa wataalamu wa mambo wanasema huenda hali hii ndio ilikuwa ikimsaidia sana David Beckham kufunga magoli ya fouls kutokana na msukumo huo. Lakini wapo walioenda mbali zaidi wakasema ugonjwa huu ndio ulimgombanisha David Beckham na kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson. Watatu ni Garrincha. Huyu ni mmoja wapo kati ya mafundi wa soka waliobarikiwa sana kutoka nchini Brazil. Aliwahi kushinda kombe la dunia mara mbili akiwa na timu ya taifa ya Brazil, na alikuwa na uwezo wa juu zaidi wa kukokota mipira ama tunasema dribbling. Garrincha alikuwa na ugonjwa ambao unaitwa valgus knee, ambapo hii ni yale matege ya ndani yale ambayo kama miguu inakuta imekaa namna hii. Nadhani unanipata vizuri nikikuelezea namna hiyo. Sasa watu wengi huona hii ni hali ya kawaida, lakini huu ni ugonjwa wa kupinda mifupa ya miguu ambao unatibika pale ambapo bado unakuwa katika ile stage ya utoto. Ukishakuwa mtu mzima haitibiki tena. Kwa hiyo ukiona mtu ana yale matege ya ndani hivi miguu kama imekaa hivi, kwa hiyo ule ni ugonjwa ambao unatibika, lakini sisi kwa mazingira yetu tunachukuliaga kama ni hali ya kawaida. Namba 4 ni nyota Nacho Fernandez. Huyu ni nyota wa Kihispania aliyewahi kuambiwa hataweza kucheza mpira kutokana na maradhi aliyokuwa nayo ambayo aligundulika akiwa na umri wa miaka 5 tu. Nacho ana ugonjwa ambao unaitwa type 1 diabetes, Kiswahili tunasema kisukari, ambapo Nacho ameweka wazi kuwa ilikuwa vigumu mno kuhakikisha anatimiza ndoto yake huku akiwa na ugonjwa huo ambao mojawapo ya dalili zake ni pamoja na kiu cha mara kwa mara, njaa, uchovu, lakini hata muda mwingine kutoona vizuri.